Karibu tena wakati mwingine, tunacho kipindi chetu pendwa cha mwanamke na uzao wake. Ni mimi mke wa Kuhani Alista, nikukaribishe tena wakati mwingine mpendwa msikilizaji, na tuombe msaada wa Roho Mtakatifu, yeye ambaye anaweza kutusaidia, kutufundisha, kutujulisha, kutuonesha na kutuongoza ili kututia katika ile kweli ambayo ni Kristo mwenyewe. Baba, katika ukuu wa jina la Yesu Kristo, nashukuru kwa neema na kibali hiki. Ninakuinua na kukubariki toka patakatifu. Ninasema ni wewe unastahili hata wakati huu kwa ajili yangu na yeye ambaye Mungu umempa nafasi ya kwenda kusikia, ili kwa neno lako Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, tutakaswe. Yohana 17:17 unasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Tena unasema katika neno lako Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Yohana 8:32 hadi 34, utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Tunahitaji kweli ambayo inaweza kutuweka huru mwanamke na uzao wake. Basi ninaomba wewe mwenyewe kamata kinywa na neno lako likapate neema kwa kila atakayeenda kuona na kusikia. Kwa jina la Yesu likafungue fahamu, akili zikapate kuelewa kwa jina la Yesu kile ambacho Bwana unakiachilia. Damu ya Yesu Kristo nanyunyiza kwenye kila jicho, kwenye kila sikio, kwenye kila ufahamu, kwenye kila akili, kwenye kila nia. Na Roho Mtakatifu moto wako kapite ukiambatana na ile neno kwa jina la Yesu, kalidhihirisha na kulifunua, macho ya mioyo yatiwe nuru kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Amen. Ni wakati mwingine tena mpendwa mtazamaji, katika habari ya mwanamke na uzao wake. Ninaamini kabisa kwamba mwanamke popote pale ulipo tuko pamoja, na kwa jinsi moja au nyingine pia utamwalika binti yako kwa ajili ya kujenga nyumba. Neno letu ambalo tunatembea nalo ni katika habari ya mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Mithali 14 mstari ule wa kwanza. Kila mwanamke aliye na hekima anaijenga nyumba mwenyewe kwa mikono yake. So anajengewa, so mikono ya mwingine, ya kwake. Haleluya. Na aliye mpumbavu huibomoa, na yeye anaibomoa kwa mikono yake. Kwa hiyo sio kusingizia kwamba mama mkwe sijui wifi sijui nani imesababisha hivi. No, ni mwanamke mwenyewe, mikono yake mwenyewe. Ikijengwa ikakaa, ni mwanamke mwenyewe na ni mikono yake mwenyewe. Tutaangalia hekima katika Mithali sura ile ya 8. Huwa tunahitaji lakini hatujaisoma, na leo tutaenda kuisoma na tutasoma baadhi ya mistari, lakini ningependa mpendwa mtazamaji ambaye ni mwanamke na binti popote pale ulipo, soma Mithali 8 yote. Tutasoma baadhi ya mistari ambayo Kristo anazungumza kuwa yeye ndiye hiyo hekima, na upumbavu ni kuikosa hiyo hekima, ina maana ni kumkosa Bwana ambaye ndiye chanzo cha hiyo hekima. Neno linasema katika Mithali 8 mstari wa 12 hadi wa 16, kisha tutaruka mstari wa 32 hadi 36. Haleluya. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu nikinyunyiza damu ya Yesu katika hili neno. Neno linasema mimi ni hekima. Haleluya. Mimi ni hekima, nimefanya werevu kwa kao langu. 13, kumcha Bwana ni kuchukia uovu na kiburi pia na majivuno na njia mbovu. Na 14, shauri ni langu. Na maana ushauri, yeye ndiye anayetushauri. Ndiye anayekushauri mwanamke kwa habari ya kuijenga hiyo nyumba. Haleluya. Na anasema kwamba mimi nina nguvu. Kwa msaada wangu wafalme humiliki, kwa msaada wake. Mfalme yeyote, mfalme ikiwemo wewe mcha Mungu, mfalme ikiwemo kiongozi wa nchi, mfalme yeyote ana uwezo wa kumiliki. Haleluya. Lakini pia kwa msaada wake kuweza kutawala, kwa msaada wake kuweza kuhukumu haki, kwa msaada wake kuweza kuamua pia yaliyo haki, yaliyo ya adili. Anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanaonitafuta. Kwa hiyo ukimtafuta yeye yuko kwa ajili ya huyo ambaye kweli anapenda, ili kuipata hiyo hekima, kupata maarifa, kupata ufahamu. Lakini tutaruka, tutaenda mstari wa 32. Anasema basi wanangu nisikilizeni, maana heri hao wazishikao amri zangu. Sikieni mafundisho mpate hekima, wala msikatae. Kwa hiyo kumkataa Yesu ni kukataa hekima, kumkataa Kristo ni kukataa ufahamu, kumkataa Kristo ni kukataa maarifa. Mbali na kwamba yeye ni nuru, lakini pia njia ya kwenda uzimani, na yeye pia ndiye ufahamu wa kuweza kuishi hii dunia na maarifa yaliyo sahihi ya kuweza kujenga hiyo nyumba. Na anasema ana heri yule anisikilizaye. Ni heri, ni baraka kumsikiliza. Ni heri. Anasema akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu.
Maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Atapata kibali. Watu wanatafuta sana kibali. Akubalike na bosi, atatafuta madawa ajifukize, atatafuta sijui hilizi aiweke, sijui ndo akapate kazi, sijui akafanye nini. Hicho kibali kumpata yeye ndiko kibali halisi. Maana ukikubaliwa na yeye utakubaliwa popote, kwa sababu nchi, Zaburi ya 24 inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wanaokaa ndani yake ni mali yake. Kwa hiyo anasema yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Bali anikosaye hujidhuru nafsi yake mwenyewe, nafsi. Kwa hiyo kumkosa Kristo is really, really expensive kuliko unavyodhani. Haleluya, haleluya. Anasema bali anikosaye hujidhuru. Sitamani kukuona binti, sitamani kukuona mwanamke mwenzangu ukidhuru nafsi yako. Lakini madhara ya nafsi yako kudhurika ni madhara ya nyumba yako mwenyewe. Ina maana watu wako na uzao wako lazima ukutane na madhara magumu sana. Haleluya. Anikosaye hujidhuru nafsi yake mwenyewe, na wao wanichukiao hupenda mauti. Kwa maana ukimkataa Kristo, yani yule mwingine ambaye amebeba mauti ndiye yuko na wewe, na mauti yake lazima utaipata, lazima utakutana naye. Maana akija mahali popote pale, Yohana 10:10 anasema haji ila aibe. Kuna vitu lazima vitaondoka, aharibu, achinje. Lakini Kristo yeye amekuja ili kila kilichokuwa pia kimekufa kiwe na uzima, ikiwemo pia kubomoa hizo nyumba. Mahali ambapo tulikosa, tulikuwa na upumbavu, tulikuwa na huyu muuaji na vitu vilibomoka, nyumba zilibomoka, lakini leo tumekuja kwa wakati mwingine tena ili kujenga pamoja na Kristo. Zaburi 127:1 anasema Bwana asipoijenga nyumba, wajenga wafanya kazi bure. Kwa hiyo usiangalie nyumba yako kwa nje, tunaangalia kwa ndani, kwa sababu mtu ni roho. Haleluya. Mtu ni yule wa ndani, ila huu ni mwili wa mtu. Na mimi naitwa Dr. Annie Allister. Huyu wa nje ni mwili wa Dr. Annie Allister, lakini yule wa ndani ndiye mwenye mfano wa sura ya Mungu, ndiye mwenye akili kama Mungu, mwenye ufahamu kama yeye aliyemfanya, mwenye hekima na maarifa yaliyo sahihi. Na hayo yote yanarudishwa tena kama anavyozungumza yeye aliye mfano wa sura yetu, aliyetuumba. Yatarudi tu pale tunapokuja tena na kukubali kwamba Yesu ndiye Bwana na Mwokozi. Tunapokubali tukamruhusu akaingia, anarudisha. Maana Ufunuo 5 anasema anastahili kwa sababu ndiye aliyeingia gharama kuhakikisha pia ananunua vyote. Hekima ilirudi, ufahamu, maarifa, nguvu, uweza, baraka na vyote vinarudi, vinakuwa vyetu. Usiangalie hekima ya dunia hii, maana ya dunia hii ni upumbavu. Tunaangalia ile ya juu ambayo yeye alivyotuleta, tulikuwa alituleta tukiwa kamilifu, lakini baada ya kuruhusu vya dunia vikaondoka. Kristo tunapomleta kwenye maisha yetu huja akivirejesha vyote katika hekima yote, ufahamu wote na maarifa yote. Ngoja nikupe ushuhuda huu. Haleluya. Haleluya. Nimesema kwamba kile ninachokiachilia ni kile ambacho Kristo au Roho Mtakatifu wake amenifundisha personal, amenifundisha. Then ninapokuja kusikia kwa watu wengine inakuwa najazilisha. Nina binti yangu mmoja ambaye yeye kwa sasa hivi ana miaka 11. Kwa hiyo nataka nizungumze vitu ambavyo niliongozwa na Roho Mtakatifu miaka 11 ambavyo nimekuja kuvisikia sasa hivi kwa watumishi wengi. Wakati nilipojifungua nikarudi naye nyumbani. Mara nyingi tunapojifungua kule hospitalini anavalishwa pampers. Hiyo ni kawaida, lakini tuliporudi nyumbani, sikia, Kristo aliniambia siku hiyo. Sasa umesikia? Nataka ufue nepi zote za mtoto. Fua nepi zote za mtoto wako. Nikazifua. Nilivyomaliza akaniambia kunja, afu zinyoshe. Nikazinyosha. Nilivyomaliza akaniambia weka kwenye kitanda pembeni kichwani, zipange pamoja na nguo zake. Akaniambia kuanzia leo usimvalishe binti yako pampers. Kuanzia leo mtoto wako mvalishe nepi. Wewe ulikuwa unavaa pampers? Hapana. Zimeingia sasa hivi ndio. Akaniambia ndani ya pampers, kwa sababu mimi pia ni daktari, kimwili kuna poison, kuna sumu. Sawa? Kwa sababu zimewekewa na dawa. Kwa hiyo nikaletewa kibiology kimwili kawaida, sawa? Kisayansi kwamba mtu yeyote anapokuwa amelala, mwili wake na maumbile yake yanakuwa pia amelala. Kwa hiyo una maana kwamba kila milango inakuwa iko wazi. Anapokuwa amekojoa, ule mkojo unaenda kwenye zile pampers, unalowanisha zile pampers. Zile pampers, zile molecules, zile sumu Zinajiachia, sawa, kutokana na yale maji yanakuwa yamejiachia, inalowana. Kwa hiyo zile sumu zinaingia ndani ya mwili wake na kwenye kizazi, kwa sababu mwili wakati huo unakuwa umejiachia na uko wazi. Kwa hiyo madhara huyaoni leo, lakini baadaye atakuwa na shida. Usimvalishe. Lakini kiroho pia ni hivyo hivyo, kwamba wakati yale matakataka yanapokuwa yamelowanishwa na ule mkojo na yale matakataka yote ambayo ni mapepo, kwa sababu hivyo vyote ni ishu ya kishetani, kukuambia kwamba usisumbuke, usisumbuke, fanya hivi. Lakini tunaambia kwamba unataka ujenge nyumba kwa mikono yako. Kwa hiyo mtoto wako huyo, wewe unapotaka shortcut hizo ndizo zinazoleta madhara. Akaniambia kwamba wakati katika ulimwengu wa roho usiku inakuwa rahisi mapepo, majini kuingia, kwa sababu yameingizwa kupitia usiku. Ni usiku wa giza. Usiku wa giza anapokuwa amelala inakuwa rahisi majini au majini mahaba na mapepo na mengine yote kuingia na kuanza kushambulia. Angalia tu sasa hivi watoto wengi wanapoingia kwenye maturity age, kwanza inakuwa ni rahisi. Watoto wadogo wa umri wake. Mtoto wangu yuko la 6 sasa hivi anaingia la 7. Lakini ananiambia ndani ya darasani kwao ni watoto kama watatu tu ambao bado hawajaingia kwenye maturity age. Wenzake wote wanaonekana ni hali tofauti na umri. Sawa? Ni kwa nini mwanamke uliyemjenga mtoto wako, uliyemjenga binti yako. Lakini pia kwa wakati mwingine angalia we mwanamke katika hali ya kawaida. Tunapokuwa tu kwenye ratiba, mwanamke unapokuwa kwenye zile ratiba, Roho Mtakatifu akawa anaendelea kunifundisha. Unapokuwa kwenye zile ratiba za kawaida za mwanamke, fikiria ukivaa yale madude alafu ukae nao muda mrefu yaendelee kujaa ule uchafu, jinsi unavyojisikia karaha na shida na usumbufu ule wote, alafu unakuta mtu kamvalisha hivyo mtoto na ni kila siku. Mwingine anashinda nao, analala nao, anashinda nao, anaamka nao, ni muda wote mtoto yuko kwenye kunyanyapika kiasi gani, eh? Nataka uangalie ile hali halisi kwamba mtoto yuko kwenye hali ya usumbufu kiasi gani usiku na mchana, kwamba akikojoa hawezi kukojoa mara moja, atajaza atajaza mpaka liwe limetuna. Mwingine yani mpaka unamuonea huruma, anasisimkaje huyu mtoto, anapata shida kiasi gani, mbali na zile sumu, mbali na yale mapepo pia zile roho zilizoko mle, kwa sababu zinanuiziwa, zinanenewa hivyo na watu wanazidi kukamata ufahamu. Kwa hiyo unaona kwamba watoto wanaathirika sana. Ndio maana tunaambiwa kwamba unapokosa hekima ni kwa ajili ya kujidhuru wewe mwenyewe, na mtu mwingine hawezi kuelewa hiyo. Yaani mtoto ataishi na pampers usiku na mchana, usiku na mchana. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni bahati mbaya sana, lakini hiyo ni mojawapo tu katika yale ambayo mengi tunatakiwa kujifunza. Kwa nini haya yote yamekuja sasa hivi? Ni kwa sababu toka Mwanzo 3 mstari ule wa 15 na 16 Mungu akasema, kwa kuwa umekubali kumsikiliza nyoka, naweka uadui kati ya mwanamke na uzao wako, na huyo nyoka na uzao wake, na huo utakuponda kichwa na huo utamponda kisigino. Nyoka ni mwerevu sana. Nyoka alipewa nafasi hiyo baada ya mwanamke mwenyewe kula tunda kwa tamaa na kuacha kile ambacho Mungu alimwambia. Na baada ya kuruhusiwa nyoka aponde kisigino, nyoka anaponda kweli kweli. Anapondaje? Kwa sababu ya ule ule werevu, anapoachilia vitu vingi ambavyo mwanamke toka mwanzo akiingia tamaa toka kwenye bustani ya Edeni, Mwanzo 3:6, na yeye anaendelea kumletea vya kutamanisha, akimwambia kwamba hivi ndivyo vinavyokufaa, fanya hivyo, fanya hivyo, na hivi pia ni vya kwako, ni vizuri, ni lifti, ni vya rahisi. Na kwa njia moja au nyingine, yeye mwanamke anaendelea kubomoa nyumba yake mwenyewe kwa mikono yake mwenyewe. Lakini pia kitu kingine tunaangalia pia hata katika habari ya uzazi huo, tunaona kwamba katika Zaburi 139 Mungu aliniumba mimi na wewe kwa jinsi ya ajabu sana, kwa jinsi ya kujistaabisha, ya kustaajabisha, wonderful, so special. Mungu akiwa ametulia ameumba hivyo ndani na nje pia, vyote amevirekodi, vyote viko kwenye rekodi yake, kwamba fulani ni mfupi, ni mrefu, ndani ya kizazi chake nimeweka hivi, na humu watazaa fulani, watatoka hawa na hawa. Lakini angalia kwa jinsi ambavyo pia tunaharibu hicho kwa kukosa hekima na ufahamu wa kimungu, tukizani kwamba tuna hekima lakini tumepumbazika. Tumepumbazika tukizani kwamba tuna hekima, na tunaona kwamba vitu vingine ambavyo pia vinaharibu sana na kutufanya pia wanawake tuwe kwenye kipindi kigumu na uhusiano kujiweka mbali na Mungu ni katika habari ya huo mwili na kumpangia Mungu, kuingiza kitu kingine ambacho ni tofauti. Sikia, Mungu alichoumba ni perfect. Kwa habari ya mwanamke, kwa habari ya mwanamume, kila kilichoumbwa ni perfect. Muda wa maturity, muda wa kupevuka, Mungu ndiye aliyeweka.
Na ratiba yake hamna anayeweza kubadilisha. Ndio maana anasema ni nani anaweza kuongeza neno? Neno ni pale wewe ambapo unaweza kufanya kitu kingine kwenye uumbaji wake, kwenye kile ambacho Mungu tayari alishasema ikawa. Maana alinena ikawa, aliamuru ikasimama. Na Mungu neno lake ni thabiti, halitapita hata moja. Kwa hiyo katika uumbaji huo alivyoweka utaratibu wake katika habari ya kuzaliana, akabariki vizae viongezeke, pale ambapo tunatia mikono yetu kuiratibu ratiba ya Mungu. Nikupe tena mfano mwingine au shuhuda wa maisha yangu. Nina watoto wawili, lakini mtoto wa kwanza wakati nabeba ujauzito, mume wangu akaniambia huyu ni mtoto wa kiume. Na akaniambia huyu mtoto pia anafiga 1 2 3. Lakini pia huyu mtoto alikuwa anazaliwa mwezi mmoja na mimi. Nikawa nategemea tarehe moja. Mume wangu akasemaje, hapana, hawezi akazaliwa mwezi mmoja alafu na tarehe moja. Kwa hiyo ninachukua tarehe yake. Kwa hiyo mtoto wa kwanza atazaliwa tarehe yangu, ila mwezi ni wa kwako. Tukamwambia Mungu, tukakubaliana, tukamwambia Mungu. Na ndivyo ilivyotokea. Unasikia? Nilienda hospitalini wakati madaktari na manesi wanasema nyinyi mnatania. Watu wanaojifungua wanakuwa katika hali. Yaani tarehe ile ile tulienda zetu hospitali wenyewe, tukamwambia tumekuja kujifungua, na madaktari wote wakacheka, lakini walishangaa baada ya dakika fupi wanaona zile dalili. Hizi dalili za kwa jamani, ukweli wakati wake umefika. Nilijifungua mtoto wa kiume tarehe ile ile ya mume wangu mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tunao uweza wa ajabu ambao Mungu ametupa, mamlaka ya ajabu katika kumtii na katika kumheshimu, sio kuingiza ujuaji wetu kwenye kazi za Mungu. Haleluya. Kwa kukubaliana na Mungu. Mungu anaheshimu mimi na wewe tukifanya uumbaji pamoja. Ndio maana angeweza kushusha mtu mwenyewe kama alivyofanya yule wa kwanza, lakini aliruhusu hivyo kutuheshimu kupitia mwili huu kazi ya ajabu ifanyike. Kupitia mwili huu kazi ya ajabu ionekane. Kupitia mwili huu Mungu aweze kushangaza kwamba huyu mtoto yukoje. Kama mimi wa kwangu alizaliwa, watu wote walibaki wanashangaa, huyu mtoto umemzaa wewe, kulingana na vile alivyoonekana mkubwa na tofauti kuliko mimi mwenyewe. Hata leo ukija kuona utamkuta yuko kule mrefu kuliko hata babake, mkubwa kuliko hata mimi, na kazi zote hizo za kushangaza ni za Mungu. Sasa hebu angalia jinsi ambavyo tunaanza kuratibisha kazi ya Mungu. Haleluya. Kazi ya Mungu. Sikia, ile mirija, mayai, mfumo wote wa mwanamke, jinsi ulivyokaa, muda wa kupevuka lazima lipevuke. Lazima lishuke lifike mahali ambapo linatakiwa kuzalishwa. Mbegu ya kiume yote ikiingia lazima ikutane na wakati ukiwa umefika lazima litengeneze mtoto. Sasa tunachokosea na tunadhani kwamba ni wajuaji ni pale tunapoamua kuratibu kile ambacho Mungu tayari ameshakiweka, kwamba niweke au nifunge au nimeze kidonge au niweke sindano, nichome sindano au kipandikizi chochote kile. Mimi sijawahi kukiona, ingawa pia ni daktari, sijawahi kukiona na wala sijui na sina mpango na sijawahi na sivijui na naviogopa, kwa sababu naogopa kumjaribu huyo Mungu. Haleluya. Lakini nazungumzia kwa habari ya mwanamke, ndicho ninachojua, na hata wasichana wengine na vitu ambavyo vinaendelea tukizani kwamba ni maendeleo na ni ustaarabu na ili tupate nafasi. Tunazo sababu nyingi sana. Hizo sababu nyingi Mungu azimuhusu aise. Hizo sababu nyingi ni za kwako. Hizo sababu nyingi yani zipo tu. Hata Kaini naye alijaribu kujieleza eleza, lakini tunachotaka Mungu anachoangalia neno lake, na lazima utembee kwenye utaratibu wake. Shetani ana njia zake, Kristo ana njia zake, na hawa wawili hawakutani, ingawa huwa wanaongea pia, wanawasiliana. Yaani njia ya huyu na njia ya huyu ni tofauti, ya giza na ya nuru ni tofauti. Kwa hiyo vya Mungu vya nuruni vitabakia kuwa nuruni. Kwa hiyo ya kwake yeye usiongeze usipunguze. Lakini tunaona kwamba watu wanaratibu, atachoma sindano, ataweka pandikizi, atakunywa vidonge, wengine watang'oa kabisa na wengine wanaondoa hadi kile kizazi. Haijalishi sababu utakayokuwa nao. Wacha nikwambie, hiyo Mungu haimuhusu. Lakini chochote unachoongeza kwenye kazi yake, kwenye uumbaji wake, wewe utaenda kukutana naye. Mbaya zaidi, kuna watu wale ambao wanatumia hizo sindano. Nikwambie kitu, yai na ile mbegu ya kiume vikikutana automatically, yani kwamba utake usitake, vinaumba mtoto. Vikishaumba mtoto, wewe unapoleta ile sindano yako au kile kipandikizi chako au kile kidonge, kinaenda kinaua. Anayetoa mimba na wewe unayetumia hivyo vidonge au uzazi wa mpango, wewe unaua kuliko mtu anayebeba mimba na kutoa. Kwa nini? Kwa sababu mayai yako pale na kila siku wewe unataka ufanye unavyotaka, lakini usione mimba. Sasa kwa taarifa yako, kadiri mbegu inapokutana na lile yai inatengeneza mtoto na wewe unaua. Kwa hiyo unaua na mikono yako mbele za Mungu imejaa damu.
Hiyo inahitaji msaada wa Mungu na Roho Mtakatifu kuweza kuingia kwenye toba ili kupona katika hilo. Sindano, vidonge vya uzazi na kung'oa kizazi chenyewe, haijalishi. Tunaona pia hata katika habari ya mambo hayo yote vizazi. Sasa hivi wanawake wengi utasikia kansa ya kizazi, matumbo na shida nyingi sana. Hebu angalia hizo njia, hebu angalia hivyo vitu. Madaktari wengine waadilifu na wenye moyo wa kweli huwa wanakataa. Wengine hawajali kwa sababu wanachotaka ni pesa, wanachotaka ni fedha. Lakini neno linasema itakufaidia nini basi ikiwa umekosa nafsi yako ikiwa imekosa mbingu, alafu ukapata ulimwengu wote, itakufaidia nini? Wewe unaweza kuangalia kwamba itakufaidia nini uipate dunia hii yote iko kiganjani mwako, alafu nafsi yako imefarakana na Kristo, itakufaidia nini? Kwa sababu baada ya muda mfupi tu lazima uviache vyote. Yaani lazima, kwa sababu ratiba yako lazima upite tu, na mwingine naye aje na aje na aje. Kwa hiyo tunapokuja katika habari hiyo, ni wakati wa hatari na ni kipindi kigumu sana. Kristo anapokuja wakati huo utakutwa umetoa wangapi au umeharibu tangu ulivyotumia hivyo vidonge, tangu ulivyotumia hicho kipandikizi, tangu ulivyotumia huo uzazi wa mpango, tangu ulivyotumia hizo sindano na hata hivyo ulivyomuua kizazi. Nafikiri kwamba ni wakati ambapo ukija kupiga mahesabu yamkini umeua wengi sana kuliko mtu anayeweza kusema kwamba ametoa mimba. Ulipokataa kutoa mimba ili kwamba wewe unaua tu juu juu, umeua wengi sana, ni muuaji. Haleluya. Kwa hiyo tunakuja katika habari ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza ili kuweza kujenga nyumba kabla Kristo hajarudi na akatukuta tukiwa kwenye hiyo hatia. Nina ushuhuda mwingine. Nina ushuhuda kwa sababu leo hii nimetoka kwenye msiba kumzika shemeji yangu aliyenilea, dadangu mzaliwa wa kwanza, mume wake. Dadangu alifariki, alikuwa ameumwa kidole. Walikuwa wameokoka, aliumwa kidole na akakatwa kidole na hiyo shida ikaendelea, akawa amefariki. Nina ndugu wengine pia ambao ni mwezi wa 3 nafikiri. Yes, tumemzika. Tuna ndugu tena mwingine. Tena alikuwa kiongozi mkubwa. Huyo yeye alikatwa kidole, akaja tena cha pili kikakatwa, baadaye mguu kigutu, na baadaye baada ya wiki moja tena akafa. Lakini nimemshangaa Mungu sana na nimemuogopa yule shemeji yangu. Kitu cha ajabu sana. Kitu cha ajabu sana. Tumeenda tukakuta historia yake imenifanya nimuogope Mungu sana. Nimemfurahia. Unaona, yeye kidole kweli kwamba kilikuwa kimeharibika. Na kidole waling'ang'ania kukikata cha mguuni vile vile kama huyo dadangu. Lakini yule baba alisema hapana, siwezi kumkufuru Mungu. Siwezi kumkufuru Mungu. Alikuwa hajaokoka. Alikuwa hajaokoka. Na nikwambie kitu, alikuwa anakunywa. Lakini katika hali ya kawaida kiukweli ni mwema sana. Alikuwa ana hofu ingawa bado hajaweza kuelekea katika matendo ambayo yanamfaa. Hayo nayo ni madhaifu ambayo Mungu anayajua. Kilichonifurahisha ni vile aliposema kwamba Mungu ameniumba katika ukamilifu. Nikate kidole ili niweze kurudi kwa Mungu kigutu. Nikate kidole ili nizikwe nikiwa nusu. Kama nilivyokuja ndivyo nitakavyoondoka. Ikiwa Mungu amekusudia nife kupitia kidole, na nitakufa. Ikiwa Mungu amekusudia nife kwa kitu kingine, nitakufa kwa hicho. Lakini mimi sitakata hicho kidole. Mara ya pili walipomlazimisha, aliongea kwa hasira mpaka alijisaidia hapo. Mtoto wake akaenda akamsafisha, akasema nisije nikamua babangu kwa pressure, akamrudisha nyumbani. Baada ya wiki moja alifariki. Lakini wale waliokatwa vidole na miguu pia hawakuishi. Kwa hiyo kumbe ni roho. Issue sio kidole. Issue sio kuondoa viungo. Issue ni roho. Ile roho ndio ile utakiwa kukemea. Bwana Yesu asifiwe. Ni hivyo nilichotaka tuseme na tuombe kwa habari ya usiku wa leo, kwa sababu anasema tubuni kama anavyozungumza katika neno lake. Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 14 hadi 20. Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto, ni vuguvugu walo kule wengi wanawake wana vipandikizi, wana vidonge, wana sindano, wana mavitu kibao kwenye mili yamejaa. Leo hii Roho Mtakatifu na akushuhudie hayo mambo sio wakati wake. Haleluya. Hayo sio wakati wake. Anasema wewe ni vuguvugu kwa sababu nimekupa mfano na ushuhuda halisi wa kwangu mwenyewe, na hata mtoto wa pili sikuwahi kutumia chochote wala hata kuangalia sijui mambo ya kalenda, na muda wa kutosha watu Pishana. Mwingine sasa hivi ameanza form 4, mwingine anaingia la 7. Ni Mungu na mpango wako na lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia. Once unapopanga na Mungu, Mungu anaheshimu. Kama tulipanga tu hata tarehe ya kuzaa watoto wetu, tarehe zile Mungu aliziheshimu. Alikubali pia hata tulipoingia na mtoto wa pili akatuambia huyu ni mtoto wa kike, na akanielekeza hata jinsi ya kuvaa kwake na kuenenda kwake. Mimi mtoto nilianza kumvalisha nepi mimi mwenyewe, iwe ni kanisani, iwe ni saa ngapi, iwe ni wapi tunaenda, nina begi la nepi, nina begi la kubadilisha nguo, nina begi la maji na kila kitu. Niende kazini, niende kanisani, kuhakikisha kwamba kile ambacho mtoto anatakiwa anafanyiwa vivyo katika afya, lakini zaidi sana ndani yake kunakuwa na nguvu ya uzima, kwa sababu anafanyiwa sawa sana mapenzi ya Mungu. Lakini vingi tunavyolazimisha na kutaka hizo shortcut zimebeba roho ambayo ina mauti. Kwa hiyo Mungu anasemaje? Naye ajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu vuguvugu, na kwa sababu ni vuguvugu nitakutapika. Mungu natusaidie, kwa sababu sio wakati huu wa kufanya hayo. Anasema nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Ina maana kwamba lazima kujitoa, lazima kujikana. Na ndio maana amesema kwamba utajenga kwa mikono yako. Sio wakati wa kukaa na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda kwa rahisi hivyo. Sio vepesi, kwa sababu shetani naye ni mwerevu na muda wote anazunguka zunguka, anaangalia sasa hivi akikukosa, je baadaye, je kupitia hichi, je kupitia huyu nitafanya nini, nitamharibia wapi, nimtegee mtego upi, nimwangushe vipi? Na asema nakupa shauri, maana we ni mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Kwa hiyo hivyo ambapo tunawafanyia watoto wetu, hatujaona katika ulimwengu wa roho jinsi ilivyo hatari kwa watoto wetu. Na wengi tu wanajikuta wako wanapata mashambulizi mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Lakini sisi tumeokoka, mwanamke umeokoka vizuri, unamjua Yesu vizuri, lakini hauko tayari kumsikiza Kristo na Roho wake Mtakatifu. Na hauko tayari kujikana, kujitoa kwa ajili ya huyo mtoto ambaye ni zawadi mkubwa sana. Mungu amekuheshimu mimi na wewe, akaheshima tumbo yetu ya beba watoto, kaheshima titi yetu ya nyonyeshe, kaheshimu mikono yetu ile ipakate, wakati wengine mpaka leo hawajafanikiwa. Kama Mungu ametuheshimu hivyo, na sisi pia tumheshimu, kuhakikisha kwamba tunawaangalia wale watoto kiroho na kimwili, tuwalishe na kuwavisha kama Kristo anavyotaka. Anasema nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Kwa hiyo hawa watoto tusije tukadaiwa kesho. Kuna kuingia gharama, anasema ununue vilivyo kwa moto. Kwa hiyo kwa moto ina maana kwamba kuna gharama, kuna kugharimika, na usichoke kuingia hiyo gharama, kwa sababu tunajenga kwa mikono yetu. Mwanamke, Mungu amekuamini, ameweka uwezo, ameweka nguvu, ameweka hekima, ameweka pia moyo wa uvumilivu kuweza kuhakikisha kwamba yote yanafanyika. Na tuombe. Baba, katika ukuu wako, weza na mamlaka, ninasema asante. Unaiketi mahali pa juu, Mungu mwenye neema yote, ni upendo wako wakati mwingine tena huu ambao Mungu baada ya mabomoko kuweza kuyajenga yaliyobomoka. E Bwana, katika damu ya Yesu Kristo ninasogeza mwanamke na mikono yake iliyokuwa dhaifu katika kujenga yaliyobomoka, iliyokuwa haiwezi, katika jina la Yesu Kristo naisogeza, ili Bwana ukaitegemeze, ili Bwana ukaitie tena nguvu, ukaitakase, maana mingi imejaa damu, mikono ya mwanamke imejaa damu kwa ajili ya unajisi wa kuua. E Mungu, katika damu ya Yesu Kristo ninaileta damu yako kwenye mikono ili kutakaswa upya katika habari ya kutumia uzazi wa mpango, hata kutoa mimba na hatia ya hayo yote, damu ya Yesu ikafute mashtaka yote ambayo shetani ameweka mafaili kwa mafaili ili kutushtaki, kumshtaki mwanamke. Hayo moto wa Roho Mtakatifu kashuke na kuteketeza kwa jina la Yesu. Jinga na kiburi ndani ya mwanamke, Bwana ukayaondoe kwa Mathayo 15:13, yang'oe macho ya kipofu yakaondoke, uziwi ukaondoke, ugumu wa moyo ukaondoke, na ubizi ambao shetani ameuachilia kwa mwanamke kwamba aone kwamba hana nafasi, kwa jina la Yesu Kristo huo ubizi ninausambaratisha kwa Isaya 27:1. Damu ya Yesu Kristo ikatakase moyo, nia na kusudi la kuitwa kwa mwanamke katika nafasi hiyo ambayo Bwana umemweka mwanamke, umeniweka na mimi pia, damu yako ikatembee na kutawala na kutakasa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ninahitaji kukaa na wewe kama mwanamke na kwa ajili ya mwanamke yote, binti yoyote, katika nafasi ya umama, katika nafasi ya uke, katika nafasi ya kujenga, hekima ya kujenga, fahamu ya kujenga, maarifa ya kujenga, nguvu ya kujenga na neema ya kujenga ikatawale kwa mkono wako wa kuume. Bwana, Kwa jina Yesu, nyumba ile, nyumba yangu zote zikainuke katika utukufu wa Mungu Baba. Ninazibariki hizo nyumba kwa mkono wako Bwana, kwa maana unajenga sasa. Ni kwa jina la Yesu naibariki, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo likathibitike ndani ya nyumba hiyo kuanzia sasa. Nafunika kwa damu ya Yesu, nikiamini Bwana unafanya hata zaidi ya haya. Haleluya.